Na ukiangalia sheria nyingi ambazo zinakuja kutoka kwa bunge na pia masuala mengi ambayo serikali inatilia mkazo huwa yanaanguka kotini kwa sababu kuhusishwa kwa umma kunakuwa yale matakwa hayajatimizwa. Kwa hivyo hata maendeleo haya ambayo unasema yanayomkabili naibu rais, labda kuna uwezekano mbeleni kutakuwa na tata kwa sababu matakwa hayo hayakutimizwa. Sijasema kwamba hayakutimizwa, nasema labda. Kwa hivyo tusubiri, leo bungeni yupo atajibu mashtaka yake, lakini kesi zile zote zilizowekwa kotini utaona kwamba mambo mengi wanayoongelea ni mambo ya kuhusishwa kwa umma. Kule kuhusishwa kwa umma sio kusema kwamba njooni sehemu fulani muje mutoe maoni yenu, yanaendelea zaidi ya hapo. Yale maoni yakichukuliwa na jinsi yalivyochukuliwa, basi kadri yule ambaye anachukua maoni hayo katika utendakazi wa kutoa maoni na pia kuhimiza uamuzi utakaotolewa hapo, lazima wazingatie yale maoni ya umma, na kama hawatazingatia basi waeleze kwa nini hawakuzingatia. Lakini sheria ipo, iwapo wale ambao wanastahili kufuata sheria hii tunaona wakati mmoja wala mwingine kunakuwa hawafuati kanuni hizi za kuhusishwa kwa umma, lakini sheria polepole huwa inakata, lakini mwishowe inakata kabisa. Kwa hivyo kuna matumaini